Kwa jina naitwa Rehema James, kijiji cha Mgonga. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Samia kwa kutuletea huduma ya maji, maana tulikuwa tunahangaika maji, tunachota kwenye vidimbwi, maji machafu, sasa tunatumia maji salama. Nashukuru kwa kweli kwa huduma aliyotuletea, na tunatamani aendelee kuwa pamoja nasi.
Kwa Julius William Mkanza Kajumulo, mimi namshukuru rais wetu Samia kwa kazi anayoifanya, ambayo kazi hii bila yeye isingefanyika. Tunamshukuru sana, aendelee kuwa rais wetu mpendwa, na tunamshukuru kazi azidi kuendelea, na sio hapa tu, na vijiji vingine atengeneze kama anavyotengeneza hapa. Watoto walikuwa kwa sababu ya ukosefu wa maji walikuwa hawaogi asubuhi wala kunywa maji, lakini sasa hivi kwa juhudi zake tunakunywa maji na watoto wanaoga na wanakuwa wasafi. Ziara ya mkuu wa mkoa ni nzuri sana, na naomba azidi kutembelea, sio kama siku ya leo tu, azidi kutembelea siku zote.
Nakushukuru kwa pongezi. Chumvi imekula kitongoji. Diwani, unajibu kuhusu chumvi? Maana mimi sijaelewa chumvi imefanyaje.
Ni hivi, kuna sehemu fulani ambayo kuna baadhi karibu kitongoji kizima, sijui imebadilikaje, maeneo hayo yote yakawa chumvi yote, ardhi yake. Sasa wanasema sasa tufanyeje ingalau kuna nini ambayo kuna utaratibu gani wa serikali ili tuweze tukapata ingalau hata maeneo badala ya yale ambayo yameweza kufanya nini, yameathirika.
Kwa hiyo itakiwa watu wahamishwe.
Itabidi wahame pale sasa, na ndio maana wanauliza kama watahama waende wapi.
Sasa mimi nalichukua hili, DC atarudi hapa na timu ya wataalamu watakwenda kuona hilo eneo, wapime waone hiyo chumvi kama inafaa kwa malisho ya binadamu au kama haifai, lakini pia waangalie watu kwenye eneo hilo wanapelekwa wapi. Kwa leo hatuwezi kuwa na jibu la moja kwa moja, lakini naomba niwahakikishie DC na timu yake watakuja, wataangalia maeneo yetu yote, tujue tunafanyaje kuwachukua watu pale, kuwatafuta maeneo mengine. Na ili tuwatafute wataalamu, kama chumvi ile maana yake inafaa kwa binadamu, maana yake tuwagawie wananchi waanze kuchimba, watauza. Kwa hiyo itakuwa ni income kwa wananchi kama ni chumvi ambayo inafaa kwa binadamu. Lakini yote hayo ni baada ya kuja wataalamu kupima. George Kijoji, kero mpango wa kutunza misitu, watu wameongezeka. Kwanza niwapongeze, mmeutunza sana huu msitu, na ni kweli watu wameongezeka. Lakini ndugu zangu, leo hii nadhani mmesikia, tumekuwa huko, tuko msituni tunaondoa watu. Kuna watu wamevamia na ng'ombe zao, wamejenga. Tunavyoongea hivi polisi wetu wako huko wanaondoa watu, tunawafukuza waende walikotoka. Kwa nini tunafanya hivyo? Msituone ni watu makatili. Tukiruhusu watu waingie kwenye msitu wa Mgoli, maana yake Singida haipo. Kazi mlioifanya kwa miaka yote itakuwa haina maana. Maana tukiingiza humo, tukaingiza ng'ombe, watu wakajenga, maana yake Singida inaenda kuwa nini? Kuwa jangwa. Tutakuwa tuwatendee haki hawa watoto wadogo. Sisi leo tunafaidika kwa sababu wazee hawa walitunza huu msitu. Babu zetu na mababu zetu walitunza msitu, ndio maana leo sisi Singida ni mahala pema pa kuishi. Mimi ninachoomba serikali ya kijiji, kaeni muangalie upya, muuishe mpango bora wa matumizi ya ardhi, ili mjue eneo la kujenga nyumba, eneo la malisho na eneo la kufanya shughuli za uchumi, eneo la kujenga shule, kujenga zahanati. Lakini kweli ambao ni ukweli mchungu sana, najua watu hamuupendi, lazima tufike sehemu tuanze tabia ya kupunguza mifugo. Lazima ukiwa una ng'ombe 2000 usizidi hapo, wakizidi wavune, uwauze, ili lile eneo lililopo liendelee kuwa na maana. Tukisema leo ng'ombe wamezidi, tupe kilomita 2. Binadamu kwa tabia yetu Nilikuwa na ng'ombe 500 watafika 3000. Kesho nitasema eneo halitoshi tena, naomba kilomita zingine 2. Taratibu, baada ya miaka 10 hatuna msitu wa Mgori. Lakini nitamwomba DC aje akae na serikali ya kijiji, waangalie mpango bora wa ardhi, wauhuishe, tuone kama tukapata eneo jingine la kuwafanyaje, la kutunza na kulishia mifugo. Na kuona tunathamini mifugo, ndio maana kwenye mradi huu wa maji tumeweka mlambo wa kunyweshea maji kwa ajili ya mifugo. Kwa ndugu zangu, hili mimi namwachia serikali ya kijiji waliangalie upya, waone kama tuna uwezo wa kupata eneo jingine kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya malisho. Na hili ni la kwenu serikali ya kijiji, diwani ulisimamie hili ili tuweze kulinda huu msitu. Mimi nachelea kusema kwamba kesho nitawaambia TFS, niwaambie jamani, hapana, kateni kipande hiki wapeni. Kesho kutwa atasema kipande kingine. Hatujazubaa, juhudi mlizofanya kwa miaka yote zitakuwa hazina maana. Lakini pia DC utakapokuja waite na watu wa TFS. Wakati mnaangalia mpango bora wa ardhi, muwe na TFS na wao waangalie hali halisi. Kama kuna eneo ambalo limesha katwa sana, waone wanafanyaje. Lakini wao ndio waamue cha kufanya ili tuone tunaweza kuwasaidia watu wa Mugunga. Lakini niwaombe, pamoja na kulinda msitu huu, naomba muendelee kupanda miti kwenye maeneo yenu. Angalau kila mtu kwenye nyumba yake azungukwe na miti 4, kwenye shamba lake azungukwe na miti 4, ili tuendelee kuwa na miti, tuendelee kulinda hali ya hewa na uoto wetu wa asili. Paulina Agustino, Paulina anasema haya maji yeye hayaoni kabisa, haoni juhudi yoyote, anaona kama vile hivi hela zipo hazipo. Lakini mimi natamani sana, ningekuwa na uwezo ningetamani wote tuondoke twende pale kwa JDP tukafungue tuone maji yapo ama hayapo. Ni kweli mradi huu ulikuwa uishe miezi 2 iliyopita, mradi umechelewa. Sababu za kuchelewa, wakati ule wa mvua barabara yetu ilikuwa hapapitiki, na ndio maana wiki hii ndio maana wamefungulia DP zote ili baada ya wiki moja wajiridhishe kwamba sasa mradi uko sahihi, wawakabidhi wanakijiji cha Mugunga. Naomba mmevumilia vya kutosha, lakini wahakikishieni mradi wenu umefika mwisho na sasa hivi maji yameanza kutoka. Mimi mwenyewe nimeenda pale, nimemjazia ndoo mama mmoja, nimemwekea kichwani. Kwa hiyo nataka kuamini maji yameanza kutoka. Ni kweli najua mliyahitaji sana, yamechelewa, lakini naomba mtuamini. Mkandarasi anamalizia kazi za mwisho, na niwaombe watu wote wenye uwezo, pelekeni maombi, mpeleke maji kwenye nyumba zenu, kwa sababu watu wote wenye uwezo wataruhusiwa kupeleka maji wapi? Nyumbani kwao. Cha msingi uwe na uwezo wa kulipa. Tumeelewana jamani? Paulina, umenielewa? CCM oye! Sasa mimi ya kwangu machache. Moja, nawashukuru sana kwa kuja. Mbili, ninazo salamu. Rais Samia anawapenda, anawasalimia watu wa Mugunga. Na baadaye diwani atasimama hapa ataeleza kazi zilizofanywa na Rais Samia kwa miaka yake 2.5 hapa kwenye kata yetu ya Mugunga na kijiji hiki cha Mugunga. Hata hii ya kuleta maji ni juhudi za Rais Samia, ni juhudi za diwani na mbunge na serikali nzima ya wilaya na mkoa kuhakikisha Mugunga kuna maji. Lakini kipekee sana nimpongeze yule mwanakijiji aliyetoa eneo lake tukachimba kisima ambao watu sasa watakunywa hayo maji. Huo ni uzalendo mkubwa, nampongeza sana yule mzee. Lakini la mwisho tunaenda kwenye kilimo. Niwaombeni muongeze maeneo ya kulima. Haya yote yaliyopo yafanyaje? Yalimwe. Kama mwaka jana ulilima eka moja, fanya eka 1.5. Tumeelewana? Kwa hiyo naombeni sana tuongeze juhudi za kilimo. Na baada ya kusema hayo sasa, asanteni sana kwa kunisikiliza.